Tuendelee. Hatua ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu kubatilisha amri ya vyama vya upinzani kutofanya mikutano ya kisiasa kwenye hadhara imepokelewa vyema na sio tu kwa vyama husika bali pia jamii ya kimataifa. Mapema wiki hii Rais Suluhu alitangaza kurejelewa kwa mikutano ya hadhira ya wanasiasa, akisisitiza kwamba hatua hiyo inatazamiwa kurejesha mazingira mazuri ya siasa nchini humo. Laila Mohamed ana taarifa hiyo.
Mwaka mmoja unusu baada ya kukabidhiwa mamlaka ya kuiongoza Tanzania, rais wa taifa hilo jirani sasa anasema kwamba hatua ya kubatilisha baadhi ya amri alizotoa rais wa tano John Pombe Magufuli inatarajiwa kuondoa shaka miongoni mwa jamii za kimataifa kwamba hali ya demokrasia nchini humo inawakandamiza wanaopinga sera za chama tawala CCM.
Hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara.
Rais Suluhu amekumbana na msukumo mkali kutoka kwa vyama vya kisiasa nchini humo na vilevile makundi ya kutetea haki za kijamii kurejesha hali wazi ya kidemokrasia nchini humo ambayo wengi wanahisi ilibanwa sana wakati wa uongozi wa Magufuli alichukua madaraka mnamo mwaka 2015.
Uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa.
Kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Jumuiya ya Ulaya na vilevile serikali ya Marekani imepongeza hatua hiyo ya uongozi wa Tanzania, ikitaja kwamba hali hiyo itachangia pakubwa kurejesha hali nzuri ya siasa za vyama vingi nchini humo. Zitto Kabwe ni mwanachama wa ACT Mzalendo Party ambaye amekuwa mstari wa mbele kupinga hatua hiyo. Kutokana na mabadiliko yanayotarajiwa, anahisi kwamba kuna mwamko mpya nchini humo kisiasa.
Muhimu tusitoke kwenye reli ya mashauriano, tusitoke kwenye reli ya maridhiano. Ndio njia pekee ya kuhakikisha kwamba mnaenda kuyapata mageuzi mnayoyataka katika zile R nne ambazo rais amezungumza, reconciliation, maridhiano, reforms, mageuzi, resilience, ustahimilivu na rebuilding, kujenga upya taifa. Hayo yote hamwezi kuyapata bila kuwa na utulivu, bila kuwa na haki, bila kuwa na amani.
Mnamo mwaka 2018, jeshi la polisi nchini humo walifyatua risasi kuwatawanya mkutano wa hadhara ambao uliandaliwa na chama cha Chadema, ambapo kiongozi wake Freeman Mbowe alikamatwa kwa tuhuma za kuandaa kikao kisichokuwa halali na kuchochea ghasia nchini humo. Mbowe ambaye alizuiliwa na serikali kwa miezi 7 ameeleza hofu yake kwamba hali hii itadumu. Amenukuliwa na vyombo vya habari nchini humo akisema kwamba anasubiri kuona ikiwa amri hiyo mpya itatimizwa kikamilifu.
Vyama vya siasa ni kufuata sheria zinavyosema, ni kufuata kanuni zinavyosema, ndio wajibu wenu vyama vya siasa. Lakini kama waungwana, kama wastaarabu wa Tanzania wenye sifa ndani ya dunia hii, niwaombe sana ndugu zangu, tunatoa ruhusa ya vyama vya siasa, twendeni tukafanye siasa za kistaarabu.
Wengi kwenye ulingo wa siasa za Tanzania wana matumaini kwamba hali ya demokrasia ya nchi itazidi kuboreka, huku wengi wakitazama miaka ijayo kabla uchaguzi mwingine kuandaliwa nchini humo kuona ikiwa hali itazidi kuimarika ama watarejea katika siasa za hapo awali. Leila Mohamed, NTV.